Ninawashukuru, naendelea kuwa mtumishi wenu katika uongozi wangu. Natamani tuunganishe wilaya yetu, tulinde ardhi yetu. Ninyi mnajua katika maisha yangu kitu ambacho nakipigania maisha yote ni swala la ardhi ya wafugaji.
Niwaombe tuendelee kushikamana, tuendelee kudumisha amani na utulivu katika wilaya yetu ya Simanjiro. Tuendelee kuwa wamoja, tusikubali kupokea vishawishi aina yeyote ambazo zinaweza kutugawa.
Tupunguze sana au tujiepushe sana na migogoro ya ardhi, haina tija ndani ya wilaya yetu. Tutunze ardhi yetu.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Simanjiro oye! Ninawashukuru, naendelea kuwa mtumishi wenu katika uongozi wangu. Natamani tuunganishe wilaya yetu, tulinde ardhi yetu. Ninyi mnajua katika maisha yangu kitu ambacho nakipigania maisha yote ni swala la ardhi ya wafugaji. Alafu napigania kwa dhati bila unafiki wowote. Ninawaomba wananchi wote mniunge mkono kwa dhati ya mioyo yenu. Mmesikia wimbo wa Lekayanga, watoto wa Mwipo na wenyewe wangepewa fursa hiyo, na wenyewe wangeongea kuhusu mifugo hivyo hivyo kama Lekayanga. Naomba niseme jambo moja, kwaya ya Lekayanga na kwaya Wangere Mwipo ni watu ambao wanatupa heshima wilaya yetu. Nilipokuwa mbunge, mnakumbuka, niliombwa na viongozi wa kifugaji upande wa pili wa Kenya, wakaniomba kwaya ya Wangere Mwipo iende ikawatumbuize upande wao, na wengine wakaja wakafanya harambee kwa ajili ya kwaya hiyo. Ninawaunga mkono, ninawaheshimu. Naombeni kama mna nafasi ya kunitumia tena ili mfanikiwe. Na uzuri kaka yetu Mula yuko hapa, ambaye yeye ni mpenda maendeleo. Mtu huyu naomba uje Mula mbele. CCM oye! Kaka Mula ni rafiki yangu. Miaka mingi iliyopita, mnakumbuka nilivyokuwa mbunge, tulitofautiana kidogo. Tulipotofautiana tukaja tukakaa chini, nikamuuliza maswali machache. Mimi jambo langu kuhusu watu wa Simanjiro, nataka ardhi ilindwe, sitaki ardhi ya wafugaji iuzwe. Tulipokaa nikagundua kumbe moyoni mwake na yeye anataka kulinda ardhi, lakini njia ya kulinda ni tofauti. Nikamwambia sasa, ninaomba tukae pamoja, tuweke mkakati. Kama uko tayari tulinde hii ardhi, tutumie nguvu ulizonazo ili tuweze kulinda ardhi ya wafugaji. Kaka Mula, bado uko tayari tulinde ardhi ya wafugaji au sio kweli?
Nipo tayari. Nipo tayari.
Amesema niko Yuko tayari.
tayari.
Naomba urudi ukae. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ruvuremiti oye! Ninawaomba ujumbe kutoka kwa serikali, nendeni mwe watu wema, endelezeni utamaduni mzuri wa Tanzania, simamieni misingi ya nchi yetu, enendeni mwe mabalozi wa taifa letu, acheni vurugu, acheni tabia mbaya. Mkijiuza vizuri, Tanzania itaheshimika, mtatuheshimisha serikali na mtamheshimu rais wetu. Naombeni mumpigie Rais wa Jamhuri ya Muungano makofi. La pili, ni mara yangu ya kwanza tangu tumalize uchaguzi kufika mahali hapa. Ninaomba kwa niaba ya serikali yangu na kwa niaba ya chama changu, ninawashukuru watu wa Ruvuremiti. Mmemchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima kubwa, mmemshindisha kwa kura, na mimi mwenyewe mbunge mmenipa kura nyingi, na diwani wangu kaka yetu Maite mmempa kura nyingi. Naombeni mpigie makofi sana.
Niwaombe tuendelee kushikamana, tuendelee kudumisha amani na utulivu katika wilaya yetu ya Simanjiro. Tuendelee kuwa wamoja.
Tusikubali kupokea vishawishi aina yeyote ambazo zinaweza kutugawa, ni mbaya sana. Na Mungu akipenda, mwezi huu wa 5 kabla haijaisha, nitafanya ziara katika kijiji hiki zote zitatu za kata hii ya Lerumo. Nitafanya Lerumo, nitafanya Ruvuremiti, jumuiya ya wazazi itafanya na itafanya bunge. CCM oye! Tupate muda mzuri ya kukutana. Unajua, unaweza kaambiwa huyu mtu ni mbaya, kumbe mtu sio mbaya. Sasa na wewe unaambiwa akili ya kuambiwa changanya na yako. CCM oye! Tegira uno. Atejo ore tele apa alotu ziara. Iltu ena jumuiya ya wazazi eziara amanaa te kuna kijijini pokira uni. CCM oye! Simanjiro oye! Ndugu zangu, niwaombe umoja. Umoja ni kitu cha msingi sana. Tunapokuwa kwenye nyakati za chaguzi, lazima tofauti zitatokea, lakini ikishamalizika uchaguzi, tutaungana pamoja ili tuweze kusukuma gurudumu kwa pamoja.
Ndugu zangu, sisi kama serikali leo hii tukiwa hapa kwenye maadhimisho haya ambayo mbunge wetu ni mgeni rasmi, tunawaomba sana wananchi wetu wa kata hii ya Ruvuremiti na Simanjiro kwa ujumla, tudumishe amani na upendo, tupendane sana, lakini vile vile tudumishe mshikamano baina yetu sisi, tupunguze sana au tujiepushe sana na migogoro ya ardhi, haina tija ndani ya wilaya yetu. Tutunze ardhi yetu. Tunafahamu kwamba jamii yetu sisi ya Wamasai tupo sana na mifugo, tunahitaji kupata ardhi ya kutosha. Hivyo basi tutunze ardhi yetu, tusiwe wenye kuuza na wala tusiwe wenye kufanya migongano wala migogoro ya hapa na pale.